Ningekuwekea hapa video ukaona jinsi gani taa nyekundu inawaka, alafu watu wanachomoka wanaenda. Akipata upenyo anaenda. Kule anakokwenda yule karuhusiwa kwenda, lakini huyu anataka kajibanebane kule. Matokeo yake anagongwa. Lakini taa hii ya njano kazi yake nyingine ya ziada, hii nyekundu na kijani inafanya kazi, inaweza ikafanya kazi mwisho labda saa 6 usiku. Baadaye saa 6 usiku taa hizi zinaweza zikapotea ikawaka ya njano. Kawaambia hivi, mjiongoze wenyewe, mliobakia ni wachache, mna shida maalum. Na unajua tena tunaobaki saa 6 usiku lazima kuna sababu zetu ambazo ni za kwetu, si ndio? Kwa sababu huo muda hata ukimuona mwenzio kwa mguu na wewe kwa mguu, yaani hata kama ulikuwa umepiga ile kitu namna gani, utaweka breki kwanza. Breki lazima ikamate, haiwezi kufeli. Hapo unaanza kuuliza ni salama kweli aliyekuja pale? Pombe huwa zinaisha, unasikia ni salama inakuja, na yeye kule anaweka breki, anasema huyu vipi, mbona kasimama pale? Kwa hiyo pale, kwa sababu nyinyi wenyewe kila mtu anatoka kwenye matukio yake, mnajuana wenyewe. Kwa hiyo usiku tano kuanzia saa 6 unaweza kaingia Dar es Salaam ukakuta vibao vingi taa za njano zinafanya nini? Zinawaka. Kwamba mjiongoze, tumia sana akili yako mwenyewe kuliko kufuata zile taa, kwa sababu gari ni chache usiku. Lakini hapo hapo unaweza kukuta taa hizi zinawaka, alafu chini kuna askari. Juu taa inawaka, chini askari anaongoza magari. Fuata askari. Taa zile zikipishana kidogo, wanamleta mtu kusaidia kuongoza. Huenda moja inaruhusu sana au huenda moja inakataza sana. Wewe unampeleka askari. Hizi taa kuna mtu anazimonita, kuna mtu ana control. Ndio maana itakapochelewa moja kuwaka, ikikaa muda hii inakaa dakika 10 10 hizi 20, wanaona askari ameshafika anaongoza magari. Usianze kusema huyu vipi huyu anatuongoza sisi wakati anaona kabisa kwamba taa zinawaka. Kuna kitu kimetokea, ndio maana umemleta askari. Yuko bwana mmoja, bwana mdogo mmoja Dar es Salaam anacheza na kucheza barabarani. Sasa watu baada ya kwenda wanamshangaa anavyocheza kule. Anaongoza magari anacheza. Hapa kuna taa aina mbili. Kuna taa za kuongoza watu watembea kwa miguu. Taa hizi mimi binafsi ninasema kidogo zinakuwa na makosa, watu ni ngumu kuzielewa. Kwa sababu ya nini? Hii taa inayowaka mtu asimame kaganda hivi. Sasa mimi inawezekana natoka Munze, nimefika hapa na mimi naona taa imeganda na mimi nitaganda. Watakao kuja sasa watanishangaa, huyu bwana vipi? Kaugua nini? Kwa sababu ghafla tu ameganda. Kumbe taa ndiyo inaonyesha hivyo. Lakini ikija kuwaka ya kuruhusu kupita, inaonekana mtu yule anakimbia. Pale huruhusiwi kukimbia. Taa hii haiwezi kuzuia kifo chako. Pale unatakiwa utumie busara zako, maamuzi yako ya kuacha salama, ufike upande wa pili. Kwa Mwanza nimeona zile za majaribio walizoweka za muda, mtu anaenda anawasha mwenyewe. Lakini nimekaa pale nimeangalia, yule anayewasha anaiona alama ya taa inawaka kumruhusu apite, lakini hakuna taa inamuonyesha dereva kwamba yule kawasha. Ile kitu ni hatari sana. Kama humo humo msaidiane. Msaidiane. Pale mtawamaliza watu. Dereva anayekuja na haisi yake atumie tu ile sheria ya kuona kivukoni mtu kasimama, lakini yule aliyosimama kajiwashia taa inamuonyesha avuke. Sasa unakuta dereva amemuona mtu kasimama kwenye kivuko, lakini mwingine anaweza kawa anaongea mambo yake, kumbe kawasha taa. Maana hiyo unajiwashia mwenyewe. Usisubiri wake, utakesha pale. Hizo walizoweka Mkuyuni nje ya mji hizi, usisubiri washe. Pale kuna switch unaenda unajiwashia mwenyewe. Mimi nilienda pale nikasimama nikastadi watu. Kila waliofika pale anamwangalia dereva wa haisi anatoka Nyegezi, asimame. Kamekuja katoto kadogo sana, kako sio la pili. Sasa wale tunawafundisha mashuleni. Kamekuja kamecheki kamecheki kakaenda kakabonyeza. Kakapita kakaenda. Wakubwa ndio wanastuka sasa na wanafanya nini? Wanakwenda. Sasa taa imeenda kusimikwa bila elimu ya kutosha. Matokeo yake unaweza kukesha pale unasubiri gari zisimame. Kumbe wewe ndio unatakiwa ufanye nini? Usimamishe. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo ukifika kwenye taa legeza kidogo mwili, usigande. Unaweza kujua huyu kaingia leo hivi hivi huyu. Alafu anakusogelea anasema, "Mzee unaibiwa." Unakimbiza mkono kwenye hela, anajua ziko hapa.
Baadaye unaibiwa unasema sijui wamejuaje bwana. Wamejuaje wakati wamekustua umepeleka mkono zilipo? Au unasema sijui wamejuaje. Kwa hiyo hizi taa pia za kuruhusu watu zingepunguzwa kidogo spidi. Kwa sababu mtu mwingine anafikiri ameambiwa akimbie, kwa sababu inakimbia ile taa inaonyesha mtu anafanya nini? Analukaluka. Hizi ni taa ambazo zinakaa kwenye vivuko vya treni. Kwenye vivuko vya treni. Kwamba taa kijani ikiwaka inasema nenda kama ni salama, haijasema nenda kafe. Nenda kama ni salama. Taa nyekundu na yenyewe inasema simama kama ni salama, kwa sababu kuna lile dude linakuja. Na lile kama nilivyowaambia mle darasa lile kule, huwa haligongwi kwa sababu dereva hana breki. Breki iko nyuma kule. Kwa hiyo mpaka aje amwambie wewe vuta huko kuna mtu anakuja, mmeisha. Na sheria yake yenyewe inagongwa. Hata ukifa umeigonga. Sasa sijui kaumia nani. Mimi najua anayegongwa ndio anaumia. Sasa wewe eti aliogonga ndio anaumia, aliogongwa mzima alafu amepewa haki. Hizi ni taa ambazo zinakaa kwenye maandaki, barabara ambazo zimetobolewa kwenye milima. Hizi hapa zinakaa huko. Hizi ni taa za kubadilisha njia. Usitumie njia hii, pita hapa au pita huku. Jiandae kupita hapa au pita hapa. Ni taa za kubadilisha njia kama kuna emergency imetokea. Hizi ndizo alama. Tunakuja, hii ni michoro. Hii hapa. Hii ni michoro. Michoro ya juu ya sakafu ya barabara. Michoro hii nimesema haikupewa kundi kwa sababu maana yake zinalingana na ile kule. Hii michoro haikupewa kundi. Mfano 172, hii hapa 172. Haruhusiwi mtu yoyote aliyoko kulia wala kushoto, anayekuja au anayeenda kumpita mtu mwingine wa mbele yake. Haruhusiwi. Na wakati mwingine inakaa miwili ya hivi. Miwili yote imenyoka. Wote wawili, anayekuja na anayekwenda, hakuna mtu anaruhusiwa kumovertake mwingine. Pale ukimuovertake ni 30,000. Kwa hiyo mstari huu tafsiri yake ni sawa sawa na hiki kibao. Kwa hiyo hakiwezi kupewa kundi huku tena, hatuwezi kutoa kundi lingine. Lakini pia unakutana na mstari huu hapa, una vipande vidogo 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 vimekatika katika. Mstari huu ukiangalia kwenye kitabu chako atakwambia unatenganisha sehemu ya kuendeshea. Sehemu ya kuendeshea maana yake nini? Ukiingia mjini Mwanza sasa hizi wametengeneza mpaka 4 way. Gari mbili zinakwenda, mbili zinarudi. Gari tatu zinakwenda, tatu zinarudi. Sasa wale wanaokwenda pamoja, kila mtu amewekewa chumba cha kupita, ndio kutenganisha sehemu za kuendeshea, ili mkigongana waje waangalie ni nani, Masudi au Juma ndio kamfuata mwenzake. Kwa hiyo inatenganisha sehemu za nini? Za kuendeshea. Lakini unaweza kukutana na vipande vyembamba virefu. Hii mistari inakuruhusu mpite mtu aliyo mbele yako. Ruksa. Mara nyingi sana mistari hii inaweza ikakaa mahali ambapo lazima mita 100 mbele uone. Lakini huu mstari wa kukataza unaweza ukakaa kwenye kona, karibu na daraja, kwenye mteremko, kwenye mlima, kwenye mpando ambako mbele hutaona, mstari lazima utanyoka kukuzuia usimpite mtu aliyo mbele yako. Lakini kwa sababu ya haraka, nipige tripu tatu nipate hela nyingi, unamuovertake kule, unakutana na gari unaenda kuiweka mtaroni. Unasema nimerogwa. Mungu amepanga. Lakini utakutana na mstari huu hapa. Mstari huu ukiuangalia vipande vyake, maana yake unakaribia ukanda wa hatari